Runinga ya KTN.
Naam, hayo yakijiri, mwanariadha Lucy Kabu na aliyekuwa mumewe Jeremiah Maina kwa mara nyingine tena wamefika mahakamani katika mzozo wa mali ya zaidi ya shilingi milioni 70. Maina ambaye pia alikuwa mkufunzi wake amewasilisha kesi mahakamani akitaka mali hiyo igawanywe na kila mmoja kuchukua asilimia 50. Hata hivyo, Kabu amepinga hili akisema kuwa mali hiyo ni kutokana na mapato yake ya riadha. Ken Gachuhi anaarifu.
Aliyekuwa bingwa wa riadha Lucy Kabu na aliyekuwa mumewe Jeremiah Maina wamefika mahakamani kufuatia mzozo wa umiliki wa mali yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 70. Mahakama ikimtaka Maina kueleza mchango wake katika ununuzi wa mali hiyo ya mamilioni ya pesa ambayo ni pamoja na mashamba na nyumba jijini Nairobi, Nakuru na Nyandarua. Mshahara wake kama afisa wa polisi ukiwa kati ya shilingi 22,000 na shilingi 28,000 kila mwezi, Maina akisema kuwa fedha hizo zilitokana na kilimo.
Hii 27,000 mshahara ya polisi akiunganisha yote haiwezi nunua zile property uko na interest nazo.
Usione.
Utasema nini?
Nilikuwa napata 200 nne na ilikuwa inanipea 200 per month.
Ulikuwa na ng'ombe kama nne ama nne, hizo ng'ombe zote zilikuwa zinaleta 200,000.
Yes, you are. Yes, Your Honor.
Mojawapo wa mali hiyo ni nyumba za kukodisha zilizoko mtaa wa Umoja Nairobi, ambazo Lucy anadai kununua na mapato ya riadha, Maina akisema kuwa alichangia pesa nyingi katika gharama ya kuzikarabati.
Sasa ilikuwa inaingisha maji sana, tukaona inaweza kabomokea wenye wako huko chini. Sasa hapo ndio tukaanza kuuza our properties, tuende tukajenge hiyo nyumba. Wakati nauza hizo properties, sikuwa najua siku moja tutakuja kukosana na Lucy. Ukiangalia kwa Equity Bank statement yangu utaona nikilipa mtu kama foreman.
Aidha, ameeleza mahakama kuwa baada ya kukarabati nyumba hizo mwaka 2014, ndoa yao iliyumba na kumtaliki Lucy.
Wakati hiyo nyumba imeisha tu na akaanza kupokea 240 50, hapo sasa ndio nikaona madharau imeanza. Umoja.
Pia ametaka mahakama kuzingatia kuwa alijiuzulu kama afisa wa polisi na kuchukua rasmi nafasi ya mkufunzi wa Lucy katika riadha, kipindi ambacho aling'aa na kutoa nishani ya dhahabu katika mbio za mita 10,000 mwaka wa 2012, na hivyo alifaa kupata sehemu ya mapato ya Lucy kutokana na riadha.
Sasa ni tulikuwa tunazunguka naye the full course na advice venye atafanya. Akifika kwa mlima relax. Akifika kwa flat course anakimbia zaidi.
Taarifa ya akaunti ya benki iliyosajiliwa kwa jina la Maina inaonyesha kuwa alipokea zaidi ya shilingi milioni 8.7 kwa niaba ya Lucy kati ya mwezi Mei na Disemba mwaka 2012, akisema kuwa ilikuwa akaunti ya pamoja kabla ya kukiri kuwa jina pekee ndio lilikuwa lake. Pia rekodi za idara ya polisi zilizowasilishwa mahakamani zimeonyesha kuwa Maina alijiuzulu mwezi Septemba mwaka 2014, miezi mitatu tu kabla ya kumtaliki Lucy. Kesi hiyo itaendelea Novemba 18. Ken Gachuhi, KTN.
Na sasa tuzamie.